Si ati tunachukia ndugu yetu Kalonzo. He has to wake up. Ruto sasa anakaa Nyanza akishinda the whole 2 weeks mpaka leo cultural Luo yuko pale. Ni nini anatafuta? Ambaye ndugu zangu wa Jaluo intact. Akitoka pale anaenda Western. Anaenda na pesa. Maanake huku Mount Kenya anajua hiyo imetoka. Ana intact. Akija Coast intact. Kesho akisimama na Wakalenjin watakuja, amemaliza ngoma.
Asante sana mstahiki Spika kwa kunitunuku hii nafasi kwa minajili ya kuongezea sauti kwa huu mjadala pevu ulioko mbele yetu. Nikianza moja kwa moja, ningependa kusema hivi. Katika hili eneo kuna lugha pambe, lugha shawishi, kupakana mafuta kwenye mgongo wa chupa. Watu hawataki kufanya utafiti na kudadavua maneno jinsi yalivyo. Mimi nikienda kwa mada, hili swala la ufisadi na vile limesemekana, mimi hapo kulingana na vile ninavyoelewa sitoweza, sina idhini, kwa sababu kama kuna ufisadi kuna tume ambayo inahusika katika masuala kama hayo. Kwa hiyo mimi upande wangu kibinafsi sina kibali na idhini ya kugusia hilo swala. Utaniwia radhi. Naenda moja kwa moja kwa swala ambalo ni swala ambalo linaeleweka. Stephen Kalonzo Musyoka ni kweli ni kiongozi ambaye watu wengi wanampenda. Lakini mimi nikijaribu kuangalia kulingana na uelewa wangu, ndugu zangu, king'aacho huanza mapema ama nyota njema huonekana mapema. Mimi namuelewa Stephen Kalonzo Musyoka aliingia uongozini hata kabla mimi sijazaliwa. Ningeomba wale ambao wanatupa lugha pambe hapa watuelezee tangu aingie uongozini amefanya nini ambacho ataweza kushawishi Wakenya kwa nafasi yake kwamba wampe fursa ya kuongoza hii nchi. Amefanya nini Ukambani? Amefanya nini Kenya nzima? Wale watu ambao wanatembea nao kama vile Gachagua, kama vile sijui akina nani, wale ni reject ambao wamekataliwa na Kenya. Hawana chochote ambacho wanaweza ongezea katika kikapu chake. Kwa hiyo Kalonzo kivyangu yule ni joka tu, hajahitimu katika ile nafasi ya kutaka uongozi wa hii nchi. Asanteni sana.
Speaker, Ruto is a rich, is not poor man. Ali ascend to power while he was a rich. Kujenga nyumba 1 billion si kitu kidogo, si kitu rahisi, si kitu ngumu kwake. So ile kitu nasema, first time ya Kibaki kulikuwa na corruption kubwa sana inaitwa Anglo Leasing. First time ya Kibaki. Serikali ya Kibaki first time kulikuwa na corruption kubwa mpaka tukaiona Anglo Leasing. Second, first time ya Uhuru tuliona NYS, si ndio? NYS na ilikuwa nini? Eurobond. 2 years and a half downline ya Ruto. Kuna mtu anaweza niambia one corruption moja tu kubwa? Hakuna. Mr. Speaker, hebu protect me Speaker. Mr. Speaker, Waswahili wanasema tumia mwizi umshike mwizi. Ruto ile kitu amefail so far. Corruption, waziri awe nani, amemalizana nayo. Huwezi muibia mwizi, amefunga kila kitu. Nikija mada ya Kalonzo, mimi nashangaa ukisema Mudavadi alikuja ikiwa ground iko sawa. Ilikuwa ground kwake ama kwa Ruto? Si ilikuwa kwa Ruto? Sasa amepata ground iko sawa. Sasa Gachagua akitengeneza ground iko sawa, ni yake ama ni ya Kalonzo? Wewe umeona wapi siasa mimi nikutengeneza uje ukalie kiti? Umewahi ona wapi? Siasa ndugu yangu, sijui hauelewi siasa ama nini? Siasa ni wewe utafute. Mimi siwezi tumia pesa, siwezi tumia mafuta, nitongoze watu, nikusanye kura alafu nikuletee wewe.
Inapatikana wapi hii Kenya? My friend, wake up, wake up guys. Ruto after first second term, second term ya Ruto alianza campaign mpaka aka ascend to power. Ukisema the right time, bado tunasubiri right time. 2025 siasa imeanza. Simuona Aisha Juma anazunguka anaenda mpaka ODM, Gladys Wanga chairman wa sijui ODM anatafuta njia kurudi ODM afukuze huyu Kilifi governor. Hiyo ndio siasa. Siasa usisubiri kuletewa, sio biriani. Na ukisubiri, my friend, itakupita. Huyo Gachagua unasema anakutengenezea, atasema wewe kaa nyuma, sababu wewe ukutafuta hawa watu, atakuwa mbele. Ndio siasa. So ile kitu unasema si ati tunachukua ndugu yetu Kalonzo. He has to wake up. Ruto sasa anakaa Nyanza akishinda the whole 2 weeks mpaka leo cultural Luo yuko pale. Ni nini anatafuta? Ambaye ndugu zangu Wajaluo intact. Akitoka pale anaenda Western, anaenda na pesa, maanake huku Mount Kenya anajua hiyo imetoka, ana intact. Akija Coast intact. Kesho akisimama na Wakalenjin watakuja, amemaliza ngoma. Gachagua anaenda Luo ene Western, anaambia nyinyi mko wengi namba 2. Saa hii tunaweza kaa hata namba 1 tuwapee. Unaona, anawavuta. Kalonzo anasubiri mwanzoni aletewe. Nimemaliza.